Jana hata si msichana wa darasa hili, hata nitamwambia kesho. Alikuwa amejificha hapa miguuni mwa kijana fulani hapa kidato cha 4. Hapa miguuni yake hivi. Jana. Utashangaa. Ningekwambia hata nani ungeshangaa. Ungeweza kusema uongo uongo, ungeshangaa. Amejificha pale miguuni. Huko nyuma. Kidato cha 4. Yule msichana hata nikimwambia mimba inamkonyeza, hatasikia kitu. Nakwambia kuna mtu mmoja ambaye alinieleza kuwa hata mwanafunzi wakati unamwambia mambo ya mapenzi asikii kabisa, asikii. Huwa nakwambia ndio mimi nijitoe hapo. Na huwa nakwambia kwa sababu mimi, si kwa sababu mimi nataka kupendwa na huyo wako. Mimi hata ni mkubwa ni mzee, hata tutaanza wapi shule? Tutaanza wapi? Kwa hivyo sasa mimi nimeamua wakati huu tukiteremka kwa chini sikwambii, tafadhali ukimwona mbusu. Kwanza nakuombea Mwenyezi Mungu mlale pamoja haraka haraka ndio mambo yafanye nini? Yatokee kwa upesi ndio nipumzike akili. Sasa tuseme sisi wote tungekuwa hapa wajawazito. Sisi sitakuwa na kazi ya kuzungumza. Hakuna kazi ya kuzungumza. Ingia. Na iwapo nimekwambia na hujasikia, iwapo pia nimekwambia na hujasikia. Umeenda kwa huyo kijana, amekutendea kile amekutendea na amekuacha akachukua mwingine hapa darasani. Si pia sasa utaanza kunisikia. Kwa hivyo sasa nikaona huyo ni msomi, ni daktari. Unajua mimi sijasoma mpaka udaktari, anaelewa kile anasema. Usimzuie mtu kufanya kile anataka. Wacha afanye. Unajua akifanya kwa haraka ndio mambo yanakwenda vizuri. Usiambie msichana usiolewe. Jamani umempata bwana. Cha vizuri, harusi haraka haraka twende. Twende. Siku hizi niko hivyo. Niko hivyo. Nikikuona pale, hata nikikuona uliza vijana pale, nikiona umesimama naye mwambia habari. Nakupita tu. Hata sikwambii hapana, siku hizi sikwambii. Unajua haraka haraka, akilala na wewe haraka haraka wakati tumefunga shule, haraka haraka atatoka kwako aende kwa mwingine. Nipumue kwako. Sasa huyo mwingine akuje ndiye mnapigana. Kumbuka wakati huo mnapigana, alama yako inafanya nini? Inadorora. Mimi sitazozana na wewe, utanichukia. Utaenda kunisema kwa mwalimu wa kiume hapa anichukie? Hautaenda kunisema kwa maombi nichukiwe? Nyumbani mzazi wako akija hata nichukia, hata nichukia. Hakuna mtu atanichukia. Maisha yangu ni mazuri. Na bado hata ukifanya makosa utasema oh mwalimu ulikuwa sawa, unanyamaza peke yako. Kwa sababu unajua kile umepitia wewe mwenyewe. Kwa hivyo hata sikukatazi. Hata ukitaka kuamka unapaswa kuamka saa 10, hata nikupata saa 12 na dakika 40 unakwenda hivi. Unalala tunakuamsha nakwambia amka hivyo tu. Na mimi narudi na kufanya mambo. Unajua ukilala ukifeli, unajua sasa utaanza kujua kwa nini nimefeli, kwa nini nimefeli. Ukija na mzazi pale siku ya kuangalia, kwa nini huyu amefeli kwanza? Kwa nini umefeli? Usemi. Kwa nini umefeli? Anasema kama mimi, kwa nini umefeli? Usemi. Nanyamaza. Mzee anasema, hao walimu ni wabaya wadaku. Nasema hapana, hata hajui. Pole, umempa pocket. Umempa pesa masurufu, nendeni basi mkazungumze. Naenda pale kupiga selfie. Dakika mshaondoka. Hakuna kusema, usikataze mtu. Usikataze mtu. Mtu ndio kazi nimempa, hata anasema kwa nini hujafanya kazi? Nenda pale nje ufanye. Sikuchapi, nenda pale nje ufanye na kulazimisha ufanye. Unachukua kitabu cha mwingine hapa unaibaiba, unaandika. Unajua umeandika. Sasa nitakupiga nipelekwe korokoroni ambao mwalimu mtaji wangu uende. Hapana. Hakuna, sifanyi makosa. Sitafanya makosa. Kwa hiyo kupita pale mnabusiana. Oh, nakwambia kabisa hata hujaanza fanya tena. Ai! Kama kuna mtu alikuwa anasimama na kijana hivi nikasema ni nani? Yuko hapa simama. Kama niko na mmoja nimeona pale amesimama na nikamwambia toka hapo. Huwa nakuita jina nikiwa uko mbali. Huyu kijana anapiga piga hivi anaitwa nani? Jesse. Ana wangapi huko kwa maombi? Ana wangapi? Anazuru hivi shua, anaenda hivi shua, anaenda hivi shua, anaenda hivi shua, anamwambia mwanangu, twende kazi. Onyesha mtu. Yule msichana nikimuona bado, ai, huyu amepita wa pili wa tatu. Unajua mkizunguka nyinyi wote mambo yatakuwa shwari kwangu, mambo ni haraka.
Utasoma kisomo haraka haraka. Waingereza wanasema experience is the best teacher. Na hiyo ndio inafanya vizuri. Mimi hii mdomo wangu ingenyamaza mapema ningejua hivyo. Hata pale anasema hata hakuna wewe nikwambie oh, fagia hapo, ukose kufagia vizuri. Nakwambia naja nakwambia fagia. Mwalimu mkuu yuko hapa niangalie kama nafanya kazi. Namwambia mwalimu mkuu nimemwambia fagia. Nitarudia tena mwalimu mkuu. Namwambia unataka tufanye nini? Ni mkubwa wangu, namwambia bosi unataka tufanye nini? Ananiambia nataka kwambia ufagie. Nakwambia ufagie. Kesho nafagia kuna uchafu. Kesho nitakumbusha tena fagia niko zangu. Nakwambia tena fagia. Lakini hakuna shida. Hapo sasa nilifunzwa na mamangu mzazi vizuri. Tulikuwa na hawa yeye wa nyumbani tu. Anatia mafuta yote kwenye chakula mengi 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 mengi. Unajua sasa kuna watu wapendi mafuta mengi, si ndio? Mama akamwambia hata haina haja wewe kuweka haya mafuta mengi hivyo. Weka yale kidogo nakwambia, lakini nachota pale weka kwako. Yale unataka weka pale kwako. Usijifiche kula huko. Una mikate ndio mingapi? Miwili. Ya hawa watoto moja ingine yako. Ndio ukila hivi kila siku kila siku, siku utaacha kula. Mtoto huwezi kula kila siku nyingi hivyo. Akaniambia unachota kidogo nakwambia fanya hivi fanya, utaenda kwako. Akatoka pale akaenda kwake. Vile unafanya kwa wenyewe, kwako utafanya hivyo. Vile unafanya kama wewe umeshawi ama mzazi wako kufanya kazi ya nyumba mahali, ukaanza kuchopoa chopoa pale kwa unaiba mahindi, maharagwe, unaiba mafuta, sukari unapeleka kwako. Ukienda kwako huwezi kuajiri mfanyikazi wa nyumbani kwa sababu katoto unaona anakuibia. Wakati wote unaona anakuibia, wakati wote hata uamini mtu yoyote unasema anakuibia. Ni kama sasa umeolewa, alafu bwanako atoka unasema oh, ana wanawake wengine kwa sababu ulikuwa unafanya hivyo. Yule mwanamke ambaye ni mzuri hata ana mafikira yale, si ndio? Anasema mume wangu ametoka. Unamwambia ah, nimemuona. Umemuona wapi? Wewe unataka uzushi wewe. Yule ambaye anafanya matendo hayo akiwa msichana alikuwa anafanya matendo hayo ya wanaume wengine wa wengine. Ah, yuko pale amebabaika, ulikuwa umesema na mume wangu kufanya nini? Ulikuwa pale anababaika kubabaika kwa sababu yeye anakaa hivyo. Mimi yale mambo nimesoma kwa hii dunia naweza kufunza mimi. Anababaika. Akiona amepita mahali, ulikuwa unafanya nini hapo? Hata hujazungumzia. Hata mwenyewe uko pale kwako hujaridhika. Unashika yuko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Unababaika. Wewe ndio uko hivyo. Wewe ndio uko hivyo sasa. Mwenyezi Mungu anakupiga kiboko, anakupiga kiboko. Experience. Kwa hivyo usiwe na haraka. Mimi siku hizi sina haraka na mtu. Sina haraka na mtu. Usiwe na haraka ati mtu hapa anakwambia hivi, anakuona mshamba mshamba, unashinda ukisoma.